Ya Nishati na Madini, naomba taarifa hii ya kamati yote iingie kwenye kumbukumbu za taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia matakwa ya kanuni 136(15) ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, nashukuru kwa kunipa nafasi ili kwa niaba ya wajumbe wa kamati niwasilishe taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kuhusu shughuli za kamati kwa mwaka 2023. Taarifa hii inajumuisha shughuli za kamati zilizotekelezwa katika kipindi cha mwaka mzima, yani Februari 2023 hadi Januari 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, muundo wa taarifa hii ni kwa mujibu wa kanuni namba 142 ya kanuni za kudumu za Bunge. Aidha, uwasilishaji wake unalenga kuzingatia matakwa ya kanuni ya 136(15) ya kanuni za kudumu ambayo ni kueleza majukumu yaliyotekelezwa na kamati kwa kipindi hicho ili yaweze kujadiliwa na Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, ni imani ya kamati kuwa hatua hii itaiwezesha Bunge lako tukufu kutekeleza jukumu la kusimamia serikali kwa niaba ya wananchi na hivyo kuweza kuishauri vyema juu ya hatua stahiki za kuchukua kwa maslahi ya taifa na kwa kuzingatia ustawi wa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha kuanzia Februari mwaka 2023 hadi Januari mwaka huu, kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini imetekeleza shughuli zifuatazo. Kwanza, uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa maazimio yaliyotokana na taarifa ya mwaka ya kamati iliyowasilishwa bungeni mwaka Februari mwaka 2023. B, ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali iliyotengewa fedha mwaka 2022-2023. Uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Nishati na Wizara ya Madini kwa mwaka wa fedha 2022-2023 na mwelekeo wa bajeti kwa mwaka wa fedha mwaka 2023-2024. Uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa bajeti wa Wizara ya Nishati na Wizara ya Madini kwa kipindi cha nusu ya mwaka, yani Julai hadi Disemba 2023. Uchambuzi wa taarifa na utendaji wa Wizara ya Nishati na Wizara ya Madini na taasisi zilizo chini yake. Uchambuzi wa mkataba wa IRENA wa mwaka 2009 na ziara za mafunzo. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya mapendekezo 23 yalitolewa na kamati na kuazimiwa na Bunge lako tukufu katika mkutano wa 10. Maazimio mawili yalitekelezwa kikamilifu, maazimio 20 yapo katika hatua mbalimbali za utekelezaji na azimio moja halikutekelezwa kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, azimio ambalo halikutekelezwa kabisa linahusu serikali kuharakisha mchakato wa upatikanaji wa sheria ya joto ardhi hapa nchini kabla ya kukamilika kwa mwaka 2023. Utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha Julai hadi Disemba 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipokea, kuchambua na kujadili taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha Julai hadi Disemba 23 kwa Wizara ya Nishati na Wizara ya Madini. Lengo la kufanya hivyo ni kutathmini ukusanyaji wa maduhuli na upatikanaji wa fedha katika kipindi hicho. Uchambuzi wa kamati ulibaini kuwa ukusanyaji wa maduhuli ulikuwa chini ya wastani wa asilimia 50 iliyopaswa kufikiwa katika kipindi hicho kwa wizara zote. Aidha, upatikanaji wa fedha ulikuwa mzuri kwa Wizara ya Madini kwa kufikia asilimia 67. Kwa upande wa Wizara ya Nishati wastani ulikuwa chini ya lengo, yaani asilimia 43, huku hali ikiwa duni kwenye fedha za matumizi mengineyo, yaani OC asilimia 12.6. Maelezo zaidi kuhusu utekelezaji wa bajeti wa kipindi cha Julai hadi Disemba 2023 kwa Wizara ya Nishati na Wizara ya Madini yanapatikana katika ukurasa wa 9 hadi wa 12 wa taarifa ya kamati. Uchambuzi wa utekelezaji wa majukumu ya wizara. Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya taarifa 13 zinazohusu utendaji wa Wizara ya Nishati na taasisi zake ulichambuliwa na kamati kama ifuatavyo. Mradi wa bwawa la kufua umeme wa Julius Nyerere. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa iliyowasilishwa kwenye kamati mwezi Januari mwaka 2024 ilionyesha kuwa utekelezaji wa mradi huo umefikia asilimia 95.83 na malipo ya shilingi trilioni 5.85 sawa na asilimia 89.24 yalikuwa yameshafanyika na inatarajiwa mradi huu unakamilika ifikapo Juni mwaka 2024. Kamati ilijulishwa kwamba Hadi Januari mwaka 2024 ujazo wa maji ulifikia urefu wa kina cha mita 167 kutoka usawa wa bahari ambacho kinaruhusu kuanzisha uzalishaji wa umeme. Aidha, mtambo wa kwanza wa uzalishaji wa umeme utawashwa na kuzalisha umeme mwezi huu wa Februari mwaka 2024 na mtambo wa pili utawashwa mwezi ujao, yani mwezi Machi mwaka 2024, na kwa pamoja inatarajiwa itazalisha megawati 470 ambazo zitaingizwa kwenye gridi ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya uzalishaji na upatikanaji wa umeme nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa iliyowasilishwa kwenye kamati mwezi Januari mwaka 2024 ilionyesha kuwa hadi Disemba 2023 uwezo wa mitambo ya kufua umeme, yani installed capacity, kutoka vyanzo mbalimbali katika gridi ambavyo vimeingizwa kwenye gridi ya taifa ulifikia megawati 1889.84. Kiasi hiki ni ongezeko la uwezo wa megawati 195.29 katika kipindi cha mwaka mmoja ikilinganishwa na uwezo wa megawati 1694.55 mwaka 2022. Pamoja na ongezeko hilo, bado uzalishaji wa umeme nchini, yani available capacity, ulikuwa wastani wa megawati 1200, kiasi ambacho ni kidogo ikilinganishwa na mahitaji ambayo ni megawati 1482.80, hali iliyosababisha upungufu wa umeme kwa wastani wa megawati 283 na hivyo kusababisha maeneo mengi ya nchi kuingia katika mgao wa umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia yani LNG. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi sasa jumla ya futi za ujazo trilioni 57.54 za gesi asilia zimegundulika katika maeneo mbalimbali nchini na kuwezesha uzalishaji wa kufikia wastani wa futi za ujazo milioni 250 kwa siku hadi kufikia Oktoba mwaka jana. Asilimia 80 ya gesi inayozalishwa inatumika katika kuzalisha umeme, yani megawati 1198.82, ambayo ni sawa na asilimia 63.82 ya uwezo wote wa uzalishaji wa umeme nchini. Kiasi hiki cha uzalishaji wa gesi ni kidogo ikilinganishwa na hazina ya gesi iliyogunduliwa na mahitaji ya nchi kutokana na uwezo mdogo wa kifedha, uchakavu wa baadhi ya visima vya gesi. Kamati ilielezwa kuwa serikali inachukua hatua za muda mfupi za kuongeza uzalishaji wa gesi, yani futi za ujazo milioni 50.05 ndani ya mwaka huu wa 2024. Ni rai ya kamati kuongeza uzalishaji wa gesi na hivyo kuchangia ongezeko la uzalishaji wa umeme na matumizi mengineyo. Hali ya upatikanaji wa mafuta hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu imepitia na inapitia kipindi kigumu cha mfumuko wa bei ya mafuta, jambo linaloathiri ukuaji wa uchumi kwa kusababisha bei ya bidhaa na huduma kupanda. Takwimu zilizowasilishwa kwenye kamati mwezi Januari mwaka huu zinaonyesha kuwa kati ya kipindi cha Septemba hadi Disemba mwaka 2023 jumla ya tani za mafuta milioni 2,083,795 ziliingizwa nchini. Uchambuzi wa kamati ulibaini kwamba mafuta yaliyoingizwa kwa ajili ya matumizi ya ndani yaliongezeka kwa tani 103,903 sawa na asilimia 10.23 ikilinganishwa na tani 1,014,842 zilizoingizwa katika kipindi kama hicho mwaka 2022. Kiasi hiki kiliingizwa nchini kupitia zabuni ya 42 zilizoratibiwa na wakala wa uingizaji wa mafuta ya pamoja. Kati ya zabuni hizo, shirika la maendeleo la petroli yani TPDC ilishinda zabuni moja tu ya kuagiza mafuta ya diesel, na zabuni zingine 41 zilienda kwenye makampuni 7 ya binafsi na kampuni moja haikushinda zabuni. Mheshimiwa Naibu Spika, uendelezaji wa leseni za shirika la taifa la madini, yani shirika la madini la taifa yani STAMICO. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi Agosti mwaka 2023 shirika ilikuwa inamiliki leseni 167. Katika hizo wamefanya utafiti leseni 24 na hivyo leseni 43 zinahitaji utafiti. Mheshimiwa Spika, kamati ilipata mafunzo kuhusu wajibu wa wamiliki wa leseni za miradi ya madini ikiwemo inayomilikiwa na STAMICO. Ili kutatua changamoto zinazohusu CSR, serikali ilitunga kanuni za wajibu wa wamiliki wa leseni za madini Kwa jamii za mwaka 2023. Kanuni hizo zimeainisha mambo kadhaa ikiwemo mmiliki wa leseni kuwajibika kuishirikisha halmashauri ya kijiji au mtaa unaoguswa na mradi katika kuainisha vipaumbele vya jamii wakati wa zoezi la kuandaa mpango na wajibu wake katika jamii. Aidha, kazi zote zinazohusu usimamizi wa wajibu wa mmiliki wa leseni zitakuwa chini ya kamati ya wataalamu itakayoundwa. Uchambuzi wa kamati umebaini kuwa kamati ya wataalamu imepewa majukumu ya kuhakikisha jamii inanufaika na uwepo wa miradi inayohusu madini katika maeneo husika. Hata hivyo, muundo wake unatia mashaka kwani haina uwakilishi wa wananchi kutoka maeneo yanayozunguka utekelezaji wa mradi, jambo ambalo linaweza kuibua malalamiko. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo zaidi kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Nishati na Madini na Wizara ya Madini na mambo yanayobainika ni kama inavyoonekana katika ukurasa wa 12 hadi 48 ya taarifa ya kamati. Maoni na mapendekezo. Wizara ya Nishati. Utekelezaji wa bajeti na upatikanaji wa fedha kutoka hazina. Kwa kuwa mwenendo wa upatikanaji wa fedha kutoka hazina, hasa fedha za kutoka nje, hauridhishi, kwani hadi kufikia Disemba mwaka 2023 ulikuwa na wastani wa asilimia 42, yani fedha za nje IMF, na fedha kwa ajili ya matumizi mengine yani OC hazikupatikana kabisa. Na kwa kuwa hali hiyo inachangia wizara na taasisi zake kushindwa kutekeleza kikamilifu majukumu yanayopangwa na hivyo kuathiri huduma tarajali kwa wananchi kutoka katika wizara na taasisi zake. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe fedha zinazoidhinishwa kwa Wizara ya Nishati na taasisi zake zinapatikana kwa utoshelevu na kwa wakati. B. Serikali ijielekeze kutenga fedha kutoka vyanzo vya ndani ili kuepuka adha ya utegemezi wa fedha za nje ambayo mara nyingi hazipatikani kwa wakati na kwa uhakika. Serikali iboreshe mfumo wa ufuatiliaji wa fedha za nje zinazotengwa kwa ajili ya bajeti. Hali ya usambazaji na upatikanaji wa umeme nchini. Kwa kuwa hali ya usambazaji na upatikanaji wa umeme nchini sio ya kuridhisha kutokana na ukame, uhaba wa gesi na uchakavu wa miundombinu, pia na uchache wa vituo vya kupozea umeme. Na kwa kuwa hali hiyo inaathiri uzalishaji wa bidhaa na huduma nchini, huchangia ongezeko la mfumuko wa bei na hivyo kuathiri ukuaji wa uchumi kwa ujumla. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe mradi wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere unakamilika haraka kwa kuanza uzalishaji mwezi Februari mwaka 2024 kama ilivyoahidi ili kuongeza umeme nchini. Serikali ihakikishe mradi wa kufunga mitambo ya kupoza hewa yani chila katika kituo cha Kinyerezi 1 Extension ili kuongeza uzalishaji wa umeme kutoka megawati 160 hadi 185 unakamilika ifikapo Disemba mwaka 2024, na serikali ihakikishe mitambo ya kuzalisha umeme inafanyiwa ukarabati wa mara kwa mara ili kuepuka uchakavu ambao unaathiri uwezo wa mitambo hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, bei ya mafuta kuwa juu. Kwa kuwa bei ya mafuta inaendelea kuwa juu kutokana na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na uhaba wa fedha za kigeni, gharama za kubadilisha fedha za kigeni na ukosefu wa maabara za kupima ubora wa mafuta katika bandari za Mtwara na Tanga na ufinyu wa maghala ya kuhifadhia mafuta. Na kwa kuwa hali hiyo inachangia ongezeko la mfumuko wa bei kwenye bidhaa na huduma nchini na hivyo kuongeza gharama za maisha na kuibua hisia za chuki miongoni mwa wananchi dhidi ya serikali. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ikamilishe upanuzi wa miundombinu ya bandari ya Dar es Salaam na ujenzi wa maabara ya kupima ubora wa mafuta Tanga na Mtwara ili kuongeza kasi ya uwezo wa upatikanaji wa mafuta. Serikali ichukue hatua madhubuti kuhakikisha nchi inajitosheleza katika akiba ya fedha za kigeni hususan dola za Kimarekani.
Serikali ichukue hatua ya kuongeza uwezo wa maghala ya kuhifadhia mafuta, hivyo kuiwezesha nchi kuwa na akiba ya mafuta ya kutosha. Serikali iiwezeshe TPDC kwa kujengea mazingira wezeshi kibiashara ili iweze kushindana kwenye soko la ndani na nje ya nchi na hivyo kuihakikishia nchi usalama wa mafuta. Ongezeko la magari yanayotumia gesi asilia yani CNG dhidi ya vituo vya kujaza vilivyopo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa matumizi ya gesi asilia kwenye magari yameongezeka nchini kutoka 1139 hadi mwaka 2020-2021 hadi magari 3000 mwaka 2022-2023 kutokana na unafuu wa gesi ya takriban asilimia 40 ikilinganishwa na petroli na diesel. Na kwa kuwa ongezeko la magari linasababisha foleni kwenye vituo vitano vya kujaza gesi vilivyopo nchini, yani Dar es Salaam, Pwani na Mtwara, na hivyo wenye magari kulazimika kutumia muda mrefu katika kusubiri kujaza gesi hiyo. Na hivyo basi, kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali iongeze idadi ya mtandao wa vituo vya kujaza gesi kwenye magari nchini kwa kuanza na maeneo ambayo taratibu za awali za ujenzi zimeanza, yani Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Dodoma na vituo vya Jipsa. Gharama na uhaba wa wakaguzi wa mfumo wa gesi asilia kwenye magari. Kwa kuwa magari mengi yanayoingizwa nchini hayana mfumo wa kutumia gesi asilia, hivyo yanalazimika kuwekwa mfumo huo nchini na wamiliki wanapohitaji. Na kwa kuwa baadhi ya wamiliki wa magari wanashindwa kuweka mfumo wa kutumia gesi asilia kwenye magari kutokana na gharama, yani shilingi milioni 2 kwa gari. Uchache wa wakaguzi wa mfumo nchini wako 10 na uchache wa karakana ziko 4. Hivyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali ichukue hatua zitakazopunguza gharama za kufunga mfumo wa kutumia gesi kwenye magari. Serikali ichukue hatua za kuongeza idadi ya wakaguzi wa mfumo wa magari yanayotumia gesi asilia. Serikali iongeze na kuhamasisha uingizaji wa magari nchini yenye mfumo wa kutumia gesi asilia ili kupunguza gharama za kuweka mfumo huo. Wizara ya Madini. Kusuasua kwa fidia kwa wananchi wanaopisha miradi ya uchimbaji wa madini. Kwa kuwa kumekuwa na ucheleweshaji wa fidia kwa wananchi wanaohama kwenye maeneo yao ili kuruhusu utekelezaji wa miradi ya uchimbaji wa madini, na kwa kuwa hali hiyo inachangia kudidimiza wananchi kiuchumi kutokana na kutoruhusiwa kufanya shughuli zozote za kimaendeleo za kijamii katika maeneo hayo, na hivyo kujenga chuki dhidi ya wawekezaji na serikali. Na kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali isimamie kikamilifu swala la fidia na kuhakikisha wananchi wanalipwa kwa wakati ili kuondoa malalamiko dhidi ya serikali na kuwakwamua dhidi ya athari za kiuchumi na kisaikolojia na kijamii wananchi ambao wanatoka maeneo hayo. B, serikali ihakikishe wawekezaji wanaweka fedha katika mfuko wa fidia ya ardhi kabla ya kuwaondoa wananchi katika maeneo yao, jambo litakalowahakikishia wananchi hao kulipwa fidia kwa wakati. Serikali ihamasishe wananchi kulipwa fidia kwa njia ya kupewa hisa huru katika miradi ya uchimbaji wa madini. Uboreshaji wa sheria na kanuni katika sekta ya madini. Kwa kuwa baadhi ya changamoto zinazoikabili sekta ya madini zinachangiwa na udhaifu kwenye baadhi ya sheria na kanuni za sekta ya madini, na kwa kuwa udhaifu huo unaathiri masuala mbalimbali ikiwemo usimamizi wa baruti, usimamizi wa biashara ya makinikia na uchenjuaji wa madini ghafi, uratibu wa masoko na maonesho ya kimataifa ya madini na biashara ya madini ya Tanzanite. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali iharakishe ukamilishaji wa mchakato wa kutunga sheria ya usimamizi wa baruti nchini, kwani iliyopo ni ya mwaka 1963. Kufanya marekebisho ya sheria ya madini sura namba 123 ili kuwezesha usimamizi wa biashara ya makinikia na uchenjuaji wa madini ghafi nchini. Kurekebisha kanuni za eneo la tengefu la Mererani ili kuruhusu biashara ya madini ya Tanzanite Yaliyosanifiwa au kukatwa katwa pamoja na kung'arishwa kufanyika pia maeneo mengine ya nje ya Mererani. Usimamizi wa sera, sheria, kanuni kuhusu wajibu wa mmiliki wa leseni yani SCR. Kwa kuwa utoaji na upatikanaji wa huduma za kijamii yani CSR unasuasua kutokana na baadhi ya wamiliki wa leseni za uchimbaji wa madini kuchukulia jambo hili kama hisani, jambo ambalo ni kinyume na kanuni za wajibu wa wamiliki wa leseni na madini kwa jamii za mwaka 2023. Na kwa kuwa jambo hilo linachangia jamii zinazozunguka miradi ya uchimbaji madini kutonufaika na huduma za kijamii yani CSR kutoka kwa wawekezaji pamoja na kusababisha migogoro baina ya wawekezaji na jamii hizo. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ihakikishe inasimamia kikamilifu utekelezaji wa kanuni za wajibu wa wamiliki wa leseni za madini kwa jamii za mwaka 2023 ili wamiliki wa leseni watimize wajibu wao kikamilifu na jamii husika ziweze kunufaika na uwekezaji huo. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya pekee napenda nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Dr. Tulia Ackson Mbunge kwa kuendelea kuliongoza vema bunge letu tukufu katika utekelezaji wa majukumu yake. Na kushukuru pia wewe Mheshimiwa Naibu Spika Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu mbunge pamoja na wenyeviti wote wa bunge kwa namna wanavyosaidia katika kuendesha vikao vya bunge letu tukufu. Napenda kuwashukuru sana waheshimiwa wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini kwa kuniamini mimi pamoja na makamu wa mwenyekiti Mheshimiwa Kilumbe Shabani Ng'enda mbunge na kuendelea kutupa ushirikiano uliowezesha utekelezaji bora wa majukumu ya kamati. Kwa namna ya kipekee naomba majina yao yatambuliwe na kuingizwa kwenye kumbukumbu za taarifa rasmi ya Bunge Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumshukuru pia Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko mbunge, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, na Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde mbunge, waziri wa madini, kwa ushirikiano wao mzuri wanaotupatia katika kutekeleza majukumu yetu. Na aidha namshukuru Mheshimiwa Judith Kapinga, naibu waziri wa nishati, na Mheshimiwa Steven Kiruswa mbunge, naibu waziri wa madini, kwa namna wanavyowasaidia mawaziri wao na hivyo kurahisisha utekelezaji wa majukumu ya kamati. Vile vile namshukuru Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Mramba na naibu wake ndugu Athumani Mbuttuka, Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini ndugu Heri Mahimbali na naibu wake ndugu Msafiri Mbibo kwa namna wanavyowaongoza watendaji na wizara na taasisi zake na kwa ushirikiano mzuri wanaoipatia kamati. Namshukuru sana Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Joyce Mwihabi kwa namna anavyoongoza watendaji wa ofisi ya Bunge, jambo ambalo